Asante sana, niko na wacheshi wangu hapa. Kwa kweli kuwaambia watulie itakuwa ni kazi ngumu sana, manake haiko katika msimbo jeni wao ama DNA yao. Wananiambia ukiwaambia wanyamaze midomo itapasuka. Kwa hivyo nimewaachia tu nafasi nao waendelee gumzo lao, lakini niwakaribishe wageni wengine wawili waliofika na mwingine baadaye nitamuingiza katika studio zetu za muda hapa Gracia Gardens. Oletipis Masai yuko hapa, amesikia kijibaridi, lakini si makosa yangu, tumechukua muda mwingi tu. Ni mwenzangu mkuu wangu Jamila Mohamed pamoja na mwelekezi wa loko studio Mamu. Ndio wametuweka sana. Kwa hivyo kama una maneno kuambia, waambie sasa.
Ah, baridi nao kwetu Kajiado tumazoea. Kama unakula unakunywa damu ya mbuzi hauwezi sikia baridi.
Si ya ng'ombe, ya mbuzi.
Tumezoea. Ya mbuzi ndio sana sana, ya ng'ombe.
Inakuwaje nyinyi mnapenda ng'ombe na mbuzi, hamupendi ngamia
Kwa sababu sisi ni leo nini ni kuku hapana.
na kuku? Nasikia hamli kuku.
Kuku ni nuks kwetu.
Kwa nini?
Sisi tunapenda nyama ya ng'ombe na mbuzi.
Ati nasikia kuku mnasema ni ndege.
Kuku ni kama unaona hii kitu na
Wako hapa jamaa zako wanakula kuku kila siku, kuwanyima kuku ni balaa.
Pole pole sana. Kwetu ni ng'ombe. Unajua huwezi toshanisha mguu ya ng'ombe na ya kuku. Unaangalia ile kitu kubwa.
Ehe. Haya, nakuona umeingia hapa na simu, kwa hivyo wewe ni Masai wa kisasa.
Na machanuka sana. Mimi sijasoma hii shule ya kumpafu. Nilienda primary na secondary.
Ucheshi ulianza lini na kwa nini ukaingia usanii wa ucheshi?
Nilianza kitambo, mimi nilianza kuchekesha ng'ombe.
Kivipi? Kivipi?
Nilianza kuchekesha ng'ombe. Unajua sasa ile nachunga ng'ombe kwa kichaka, ng'ombe naona zinafurahia sana ukizichekesha. Ukichapa na hero, kanyaga mkia kusoka hivi. Naona ng'ombe amefurahi. Nikaona kama anachekesha ng'ombe si hata binadamu naweza.
Yaani kuchukulia sisi ni kama wanyama.
Hata nikiangalia watu naona kama ameng'ara sana, anameremeta kama ng'ombe ya Kajiado.
Hawa hapa jamaa zako, ona hata hizi nguo sawa wamevaa na melemeta.
Hawa wamevaa kama nini? Hawa ni kuku. Tunaona vile nini hii ni kama ya kuku.
Tueleze, watu wamekumbatia usanii wako ama unaona kwamba bado kuna hatua ambazo unastahili kupiga? Na je, inakushangaza ikiwa wamekumbatia, inakushangaza kwamba wamekubali kwa haraka ama kuna wengine wanakukashifu kila mara?
Na unataka, unajua ukitaka kusonga mbali hufai kuangalia watu. Kama unajikubali uko sawa, wewe endelea. Watakubaliki uko mbele mbele ukiendaenda. Lakini mimi nasema wamekubali kwa sababu ni mafanya fanya vitu mingi sana. Hata hii nini ya kuambia watu wachukue huduma namba. Na mimi nimechukua juzi juzi nini next week. Tunaona huduma namba.
Inatusaidia na nini huduma namba?
At least naweza hesabu ng'ombe zangu zote niweke hapo kwa gati moja.
Sawa sawa, huyu ni Oletipis Masai, lakini nitakuhoji zaidi, lakini nataka nimkaribishe dada yangu mwingine anafahamika kama Brenda Jones. Karibu sana studio zetu za muda hapa, kuna kibaridi lakini nashukuru kwa kuja kwako.
Asante.
Ucheshi wako ni pengine tofauti na wengine.
Ndio.
Nafikiri nimekutazama katika mitandao na kadhalika, ni ucheshi ambao pengine unachanganya lugha ya Kimombo, lugha ya Kiswahili na kadhalika, na vile vile saa nyingine unatumia mafunzo ya dini ya Kikristo pia.
Yeah.
Kwa nini ukachukua mkondo kama huo? Na je, umeona ufanisi wake mpaka sasa ama la?
Kiswahili ni ngumu.
Changanya, leo nakupa ruhusa uchanganye.
Ufanisi imenipita.
Changanya.
Ufanisi imeenda tu hivi.
Oh, unaona kama imekupita tu hivi. Mchungaji na mtumishi mnaweza kutranslate kwa Kizungu.
Ah, hawezi nisaidia.
Okay, tuta translate. Go on. Uliuliza?
Nimemuuliza, anatumia ucheshi kuchekesha watu na anatumia pia dini vile vile, mafundisho katika dini hivi kwamba anatumia dini ya Kikristo kutumia ucheshi ambao ni tofauti na nyinyi ambao mnaweza kutumia maneno yetu yoyote bila kujizuia.
Yes.
Sasa yeye kwa nini akatumia dini na anachanganya lugha ya Kiingereza na Kiswahili?
So niweke kwa Kizungu.
Weka kwa Kizungu.
She's asking.
No.
S ni silent. S ni silent. Do you when you congratulate your comedy?
Nani, si uchukue hii kitu sasa, mbona unamuuliza huyu aseme na Kizungu?
Ni sawa.
Wacha nimpe nafasi ya kung'ara bwana.
Huyu hata hawezi ng'ara.
When you
Anaweza kuitwa akawa mtangazaji akamsaidia Jeff Koinange siku nyingine, ama Victoria Rubadiri.
repeat, rutia hapo kwa Rupatiri, rutia hapo kwa Rupatiri.
Itakuwa mbona unamnyima nafasi yake na hii anaweza kuwa mtangazaji mwenza wa Victoria Rubadiri huyu.
Huyu hata afadhali ufanye aje? Tuchukue Uyanga ya pui. Huyu Uyanga Rapuru huyu wa nini?
Listen, wacha niulize swali.
Haya,
Ana, she's asked, sorry, she S ni silent.
Mm.
When you using English comedy in church,
Mm.
wa?
how do you feel Being a comedian. Ona hata hujafikisha nusu.
Afadhali tu ni jibu yake.
Sawa, jibu siweke
Hai, jibu, jibu
Yako ni ngumu.
sishikanishe.
Brenda. Jibu Brenda.
I think yangu ni more of a calling than actually anything else, because yangu ni kitu Mungu aliniambia before nianze ya kwamba atanipatia platform where nitatumia talent yangu to call people to Christ and to the kingdom of God.
Okay.
So yangu is more of a calling than anything else.
Na pia zaidi ni mafundisho. Maana kuna ucheshi ambao pengine kwa mfano mmoja akatumia lugha ya jamii, lugha ya mama kuchekesha tu, kwa kuwa saa nyingine lugha ukisikiza lugha ya mama, kama ni Mluya, kama ni Mluo, kama ni Masai, kama ni Msomali inachekesha.
Yes.
Lakini kwako wewe ni mafundisho. Kwa nini ukaamua kutumia ucheshi pamoja na mafundisho?
Mafundisho.
Na nafikiri pengine kwa wale wasiofahamu, pengine sanaa kama hiyo ni ngumu zaidi kushinda ya wengine pengine.
Kabisa. Kwangu vile nilianza, sikuwa nimetarget ati Christianity ama dini. Nilianza kama tu talent. So vile niliendelea kugrow, nikafika place nikaona following is growing so good, nikajua this is now the time kuanza Christian teaching on social media. So every video mi nafanya, I am careful about my language. Kuna maneno siwezi taja, kuna extent siwezi enda, because I am still a Christian, and that's why ministry through comedy came through.
Naam.
Yes.
Ucheshi na kuwa dada. Kinyume na kuwa hawa wenzetu pia ni waume na kadhalika. Kwa mfano Nasra ametueleza kwamba wakati mwingine unakejeliwa kama mwanamke ama kama dada. Je, kwako wewe imetokea namna hiyo?
Sana. Imetokea mara nyingi sana, kwa sababu hao watu wanaona hii ni industry ya wanaume.
Naam.
Hii ni comedy ni ya machali because
Lakini mdomo kila mtu anao, mbona watu wanasema kwamba industry ni ya wanaume?
Kabisa.
sijui kwa nini.
Mdomo kila mtu anao, anapewa fursa ya kuzungumza na kadhalika. Naam.
So unapata kama uko na opportunity, unaambiwa lazima you have to give something ndio upate hiyo opportunity.
Naam.
But mi niliamua tu with myself.
Naam. Naam.
Simu yangu iko hapa, niko hapa, let me do something yenye si have kuenda extent zingine.
Kwa hivyo nyingi una rekodi na kuziweka kwenye mitandao.
Yes.
Nafikiri hiyo pia tutazungumzia imekuwa na ufanisi namna gani, lakini kwa wengi ambao pengine hawajakutazama, tupe mfano wa ucheshi ambao unatumia. Kwa mfano tu kidogo tu, kamera ile pale unaweza kuiangalia, kama ni kutuma salamu, kama ni kuzungumza na Yesu Kristo, yuko hapa hapa.
Salimia shosho.
Zungumza naye mara moja, mpigie simu, mwambie uko kwa show.
Kama ni sataka.
Oh, that is easy. Acha tupige simu tuseme tuko show.
Yeah.
Hata sataka ya Sunday iko karibu, itisha tu.
Achana na mambo ya sadaka.
Okay, sawa.
So mimi najulikana kama Mama Njeri.
Tupe mfano. Mama JD.
Mama Njeri.
Mama Njeri.
Yes.
Aha.
Kwa hivyo nitapiga simu nyumbani niambie Njeri waeke Citizen wanione sana.
Aha. Ah, sawa.
Mwambie.
Sawa.
Sawa. Character. Halo Njeri. Mko nyumbani ama mumeenda kuzurura? Mnatuliaga kwa hiyo nyumba nyinyi sasa? Hebu fungulia saa hii Citizen mnione huko. Niko hapa na ma celebrities. Yeni, munione na Nimrod Tambu. Yes. Yeni, good, good people. Mumeka hiyo, nimelipia wifi eh? Mfungulie. Thank you. Tuendeleeni na show. Wameniona sasa.
Kwa hivyo inabidi saa nyingine mnabadilisha, mnazungumza mambo mengi tu.
Hapo sawa.
Yeah.
Mchungaji na mtumishi,
Naam.
kazi hii ya ucheshi saa nyingine inakupa nafasi kwamba unapiga hatua katika maisha.
Kweli.
Na saa nyingine maisha yanakuja mbio sana mpaka inakuja wakati kwamba unajipindukia, yani unajisahau. Inakuwaje basi katika fani hii, katika usanii huu, kwamba unazidi kusalia katika ile ile nafasi ulioko, bado unaendelea kuchekesha watu, lakini ujiweke katika hali ambayo hutapita mipaka, ifike mahali ambapo mpaka unaitwa katika shows umesahau, ama umefika mahali unaanza kuchagua shows zile unazotaka kwenda, zingine hutaki kwenda. Vipi unahakikisha kwamba umejiweka katika ile hali ulioko ndio watu waendelee kukutazama na usanii wako uendelee kupendeza wengi?
Kitu moja naweza sema ni hekima na nidhamu kamili, na pia kumjua Mungu, kwa sababu hii ndio kazi, hii ndio kitu nafanya kwa maisha, na ningependa reference. Unajua nikifanya kazi nzuri utani refer kwa mtu mwingine. So nikiharibu kazi kwako, nimeharibu kazi kwangu, na mtu akipiga simu, wale hapana, wanakuwa na tabia mbaya, utovu wa nidhamu, kuchelewa, na kuja walevi, na kuja wamefanya hivi na hivi. So ni kuweka nidhamu ya hali ya juu, na pia kufanya kazi nzuri kwa kiwango kile nastahili, na pia kuzuia mambo mingi, scandals ambazo hazitanisaidia.
Naam. Hili swali nataka niwaulize tu kwa ujumla, na yeyote anayetaka achukue kipaza sauti ajibu. Tuzungumze kuhusiana na biashara hii ya usanii. Ina faida zake, na kama haina faida mbona bado mkeliko? Na je, mmefikia wakati ambapo pengine mumekwenda mkafanya show, Mkahusika katika kuchekesha watu na mkakuta watu kwamba wale waalika kwamba baada tu ya kufanya show jamaa wakaingia mitini. Sasa ikaanza tena kuwa shughuli ya kuanza kutafuta pesa. Nasra, nianze na wewe.
Kwanza iko na faida nyingi sana. Usanii ni kazi ambayo unaifanya tuseme dakika, hauzidishi dakika 10 ama 15 ama 20, and then unapata pesa mingi yenye labda wewe utapata, yani utangoja mwezi mzima.
Kwa wakati. Naam, naam, naam.
Unaona? Na hiyo umuuliza, hiyo ya pili umuuliza vipi?
Kupata mtu amekualika alafu anatoroka kukulipa.
Oh, kama mwenye amekualika anatoroka. Sasa mimi bado ni mgeni kwa hii industry, acha tupatie hao wamekaa 20 years wajibu hiyo.
Kwa hivyo wewe bado hujapata mtu akakupiga chenga bado eh?
Bado sijacheka.
Bado eh? Haya.
Imekuwa ni challenge sana kwa sababu ina faida vile amesema, kwa sababu imetupatia growth. Apart from usanii tumeanza kufungua kampuni zetu zingine tofauti. Alafu unapata kuna wajuaji tu wamekuwa kwa industry kabla tuingie na wale tunawapata. So na uzuri kule tumekuwa Churchill tumeelezewa. So tunawajua. Tuna vile tu nilikwambia ukifanya kazi mbaya referral utaambiwa mtu fulani ukifanya naye kazi weka sheria na masharti.
Fulani. Naam.
So tuna contracts. Before tufanye kazi tunaweka kandarasi chini. Ndio ukianza kunihepa tutaenda kotini tu, alafu ile imetuliandikisha chini koti itafuata na utaweza kutulipa. So kuna na pia kuna wale tunafanya on a mutual agreement ya inaitwa man's language. Kitu kama hiyo. Ile mnaelewana na mnafanya biashara vizuri, mnamaliza kazi yenu, mnaenda zenyu bila wasiwasi wote.
Na kulipa.
Lakini mwanzoni pia tuligongwa, tukaamka kwa usingizi.
Kugongwa, tupe mfano wa kugongwa.
Kugongwa ile ambayo unaona hata rafiki yako mwenyewe ule, kama mimi nimeita Nasra, namwambia Nasra njoo kuna hii show. Yeye anakuja kwa ile basis ya huyu ni msanii mwenzangu na ile trust. Ikifika wakati wa kumlipa siko, nimezima simu, nimeshachukua pesa kwa client na nimepotea.
Naam.
Kesho tutakutana, nina shida, Nasra kumface itakuwa ni shida.
Naam. Nyinyi mmetumia mfano wa kuiga na kutoa ucheshi kwa kutumia lugha ya mama kutoka kwa Waluhya. Je, imefika wakati mmeanza badala ya malipo mnaitisha mlipo na kuku pengine?
Hapo hiyo ilikuwa tukianza ile
Unasema si pesa taslimu.
unalipwa na chakula.
Hata tukila tu ilikuwa namna hiyo zamani. Mnapewa chakula, soda, mkate na unatosheka.
Kitambo kabla tuelewe. Lakini wakati tulielewa ni biashara.
Naam.
Nakumbuka kwa hilo swali, nakumbuka kuna wakati tulikuwa tunaenda kuperform and then mimi nilikuwa na mazoea ya kubeba, wakati huo hawako wameban hizi karatasi za nylon.
Naam. Nylon.
Nilikuwa na mazoea ya kubeba karatasi 2 ama 3. So ningekuja kwako, tungefanya show, alafu nabeba kama mchele, nyama, kaugali, alafu tunakuwa tumejilipa. But tunashukuru Mungu sasa hivi tunapewa noti mpya.
Sasa nafasi nzuri. Pengine niulize Ole Tipis Masai, mbali na kazi ya usanii, je, kuna kazi nyingine unafanya na ni vipi unatofautisha Ole Tipis msanii mcheshi na Ole Tipis ama Masai ama jina unalotumia sasa lako ulizaliwa nalo kutekeleza kazi nyingine, na watu wanaona tofauti hiyo ama saa nyingine inakuwa na vikwazo?
Inakuanga na vikwazo kidogo kidogo, lakini inalingana wewe mwenyewe umejieka aje. As in, nikienda kufanya mambo na comedy ama ku MC ni Masai, lakini nikuja kwa biashara yangu juu niko na cloth line nauza nguo.
Clothesline hizi hizi hizi
Cloth, eh? Ah, si cloth line. Niko na hoods.
hoods, hoodies hizi hizi tunavaa wakati kuna baridi.
Na t-shirts. Hizo inaitwa Masai.
Wamasai wanavaa hizo.
Wanavaa. Siku hizi mpaka nini tunavaa kila kitu. Unajua kitambo tulikuwa free.
Haya, sawa.
Siku hizi tunavaa nguo, tunavaa long. So hata leo sijakuja na nini.
Designer, na kuona umepiga Nike hapa moja safi sana.
Na Nike. Yes.
Nyinyi mnaita nini? Nike.
Nike hii.
Nike.
Nimrod, nikichangia hapo kwa wakati tuna, apart from comedy, tuna kampuni. For example, ukinipata kwa ofisi, mi ni mtu tofauti. Mi ni Gilbert Barasa. Mimi si mtumishi.
Na je, watu wanakukubali? Kuna mtu anataka kufanya biashara muhimu na wewe na hataki yule mcheshi, anataka huyu mfanyikazi ambaye ashirikiane naye.
For example, mi na kampuni tatu.
Naam.
Kuna ya
Moja ya kutengeza chai, moja ya kununua mikate.
hapana. Kuna moja ya usafiri inaitwa Crown Eagle Safaris, kuna Mtumishi Entertainment na Mtumishi Security Services.
Kongole. Na zote hizi umezianza baada ya katika kutokana na usanii.
Ya usanii. Pesa za usanii ndio ambazo zimenisaidia kufungua.
Naam. Naam.
Na unapata nina wasaidizi wakati siko ofisini hivi sasa niko hapa, nimeajiri wengine wale ambao hawawezi fanya usanii.
Kwa hivyo umeajiri wengine. Naam. Naam.
So inakuwa serious. Mimi nakuja ndani kama consultant ambapo wakitaka mwelekeo na Maono ya kampuni na vitu kama hizo, ndio unapata tunasukuma gurudumu.
Wewe ndio Unatoa mwelekeo. Naam.
Na ukinipata ofisini hakuna ucheshi. Tutafurahia, tutafanya kazi, lakini heshima ya kazi itadumu.
Naam. Na kuna tatizo moja na Nasra na Ole Tipis nataka mchangie kabla sijarudi kwa Brenda na mtumishi. Tatizo la nyinyi wasanii wenyewe kuchimbana saa nyingine katika kazi kwamba wewe umetamani kazi, umejuana na mwingine sana kwamba wataka ile kazi, ukiambiwa ulete msanii mwingine unamchongea, unasema kwamba yule bado hajaiva, yule si mzuri, ili we mradi wewe upate ile kazi peke yako. Ipo hiyo tabia, na kama iko mtaitatua vipi? Unaona tatizo liko wapi na suluhisho litapatikana vipi?
Ni wachache sana wasanii wenye wanapendana. As in, hakuna mtu anatakanga, anaona labda akikusaidia utakuwa maybe juu yake na hataki hivyo. Hapo ndo nasemanga tu Mungu mbele.
Na nani nyuma?
Mwenye anakujibia nyuma. Setani.
Sio ng'ombe. We umekumbana na hali kama hiyo kwamba umefika mahali kwamba ukatarajia kupata nafasi ya kuonyesha ucheshi wako, kutumbuiza watu, na ukajikuta kwamba kuna mtu amekusema vibaya na ni mcheshi ama msanii mwenzako katika masuala ya ucheshi.
Wengi mara mingi sana. Na hata ukiniangalia niko na marafiki wachache sana, akina mchungaji na mtumishi akina Nasra ndo mabesti, lakini wengine hatujaingiana vizuri.
Kwa wiki, kwa siku, kwa mwezi unaweza kuwa na nafasi ngapi hivi za kwenda kutumbuiza watu?
Kwa mwezi ni kama mara 4. Mostly ni Saturday na Sunday.
Je, zinatosha? Maana saa nyingine uko kazini, ama hizo zinatosha ama inatosha?
Inatosha.
Nafikiri Nasra, na wewe pia swali kama hilo hilo tu kwamba kwa wale ambao wamekuchimba, je, umewahi kukutana nao na kuwaeleza kwamba kimasomaso tu kwamba tusiwe maadui katika usanii huu, na alafu pili, una nafasi gani nyingine mbali na ucheshi katika kuendeleza maisha yako? Kuna kazi nyingine unajihusisha nazo ama kwako wewe ucheshi ndio utakuwa na wewe mpaka kuzikwa nao utakuwa na wewe?
Kabla sijajibu huyo, mtumishi hapa amesema ako na kampuni tatu. Sasa nitaacha kukublutik. Kuna venye nimeona unaweza.
Jamaa amekuwa akituma tuma juu. Anaweza eh?
Kuna venye nilikuwa nimekuweka chini.
Ulikuwa umemweka chini kidogo eh?
Hapa tutaongea, acha tumalize hapa. Sasa mimi sijapatana na hao wa kunichimba, lakini mi naamini client kama anakutaka wewe atakupata tu. Kama ni mimi unataka nikufanyie kazi, wewe ulikuwa nani, yani ulikuwa ushajua mimi ndo ndakufikishia ile kazi yako. So hata mtu mwingine akwambie, normally wanasemanga unaitisha client anaitisha Masai, anisaidie na namba ya Nasra, sema Nasra sina, lakini mtumishi yako. Unaona? Sasa atapatia mtumishi alafu bado mtumishi ampatie pesa. Sasa hivyo ndio ile biashara inaendeleanga.
Ndio hiyo inavyokwenda.
So mimi bado sijakumbana na, but mimi naamini if the client anakutaka atakupata tu. Naam.
Atakupata. Kazi nyingine unajihusisha nazo?
Hapana, mimi ni usanii. Maybe baadaye niingie housewife hivi, lakini for now ni usanii tu.
Huko mawindoni. Ah, sawa. Huko kwenye market.
Lakini ni kama nisha
Ameshatangaza ako kwa market.
hapo kwa kampuni tatu.
Kutoka hapa mazungumzo yanaendelea. Mtatualika vile vile. Brenda, tueleze ucheshi kama huu katika ibada. Nitumie neno ibada kwa kuwa unatumia dini kujieleza na unatumia fursa nzuri tu ya mitandao ya kijamii. Tueleze kwa nini sasa hivi nafasi hii ya mitandao ya kijamii ni muhimu kwenu nyinyi ambao ni watu ambao mko katika sanaa hii ya uchekeshaji.
Sahi social media ni the fastest as in, is the fastest mode of communication. Hata kuna watu hawa watch TV but ako Instagram, ako YouTube. Watu siku hizi wananunua wifi, kuna portable wifi kila mahali. Kuna watu wanasema social media is bad, iko na bad effects, but as I took this chance kukuwa a different person, that social media inaweza pass a different message to the people, and I think it's really doing good for me, for my ministry, for my comedy, it's doing good. Yes.
Kwa mtu ambaye asiyefahamu, ndio unapata nafasi moja ya kujiliwaza moyo kwamba ninaeneza dini, ninaeneza ujumbe mzuri wa maadili mema na kadhalika kupitia dini, lakini mtu atakuuliza malipo yako ni yapi, faida yako kwako wewe kama msanii? Maana huwezi kufanya kazi tu ya bure kuchekesha watu, hata wahubiri najua huwa wanapata malipo, sio?
Kweli.
Maanake Mungu alisema katika ile kazi unaofanya ndipo utakapopata malipo.
Yeah.
Malipo yako yanakuja vipi kama unatumia mtandao wa kijamii peke yake?
Social media ina earn so much, by the way, sana, because kuna endorsements ama online adverts, tuseme hivyo, because mtu akishaona niko na following, nina pass a certain message, atani contact Aniambie kwa hizi comedy zako za Mama Njeri, fix product yangu hapo. And utafind as I go on kuna product nita mention mahali. And that's how it pays.
Na je, kupitia mtandao umepata mwaliko kwenda kufanya show sasa jukwaani moja kwa moja kwa watu, na ni kama shows kama ngapi?
Yes. Sijaanza stand up kama hawa, but niko kwa hiyo njia.
Okay.
Lakini nimepata chances za ku MC, ku host other things. And of course vile ulikuwa umeuliza before, kuna watu wanataka kufanya kazi na Brenda Jones, sio Mama Njeri. Kuna ule mtu anasema mimi nataka Mama Njeri. Kuna mwingine anasema mimi nataka kuwork na Brenda Jones. So iko na, yes, iko na varieties, yes.
Naam. Nafikiri usanii kama ulivyosema saa nyingine ni kwamba mtu anazaliwa nao. Na nafikiri mtakubaliana na mimi kwamba kuna baadhi ya viongozi wanasiasa humu nchini ambao pengine hawangekuwa wanasiasa au wafanyi biashara, bora wangekuwa zaidi ni wacheshi, si ndio? Wako wengi tu.
Wengi wengi.
Nitajie ni kina nani, na je, unakubaliana na ucheshi wao? Unaleta ladha gani ucheshi wao? Maanake saa nyingine wako katika jukwaa la kisiasa, anasema neno alafu linakuwa meme.
Kwa mfano kama sasa hivi tunaye the king of comedy ambaye anajulikana kama Churchill. Sasa tukirudi upande wa wanasiasa, governor wa Pokot, India, West Pokot ndiye angekuwa Churchill.
Na siasa. West.
Profesa John Lonyangapuo.
Yes, huyo ndiye angekuwa Churchill.
Kwa nini unasema hivyo?
Kwa nini nasema hivyo? Kwa sababu yeye ni mfunny. He's very funny na anacheza na kila kitu. Ukimwambia hii anakuletea, ukimwambia hii hakuna mahali utamuweza. Haya, tukifuatiwa na Kalembe Ndile.
Wanasiasa tu.
Kalembe Ndile, kuna huyu mama wa hiyo ni viriviri. Kuna huyo
Kwa macho.
alafu kuna wa kubomoa viosk, pastor tungempatia
Kuna huyu wa kupomoa viosk.
Pastor Ng'ang'a, eh?
3 minutes.
Oh,
Pastor Ng'ang'a. Kuna mmoja hapa anaweza kumuigiza Pastor Ng'ang'a.
Alafu
I swear before God, if I'm not Ng'ang'a, I'll bring it down. Nitabomoa hizo viosk na niweke zingine hapo.
yeah. Na pia
Labish.
bila kumsahau kuna huyu mama unamkumbuka. Aya, Kitero, you have slapped me. You remember?
Bi Rachel Shebesh.
Yes.
Na huyu mwingine tutakula nyama.
Na mukimesa mate. Wengi wako wengi.
Wako wengi.
Wavinya Ndeti je? Wavinya Ndeti mngemweka wapi?
Wavinya Ndeti?
Mumesahau the king of comedy mwenyewe, Raila Odinga, mnamwacha aje?
Huyu ako open mic.
Huyu alipita upcoming kitambo sana.
Ndio. Huyu amepita kabisa.
Kuna huyu mwingine. Watu wanasema sijanyoa nywele bwana, shenzi kabisa.
Mjomba wetu.
Ule
Atwoli.
Huyu angekuwa MC Jesse.
ati Nimrod, wacha nikwambie, unalipia huko kwa wewe ni mfanyikazi, wewe ni mfanyi biashara. Wewe ni wakotu. Are you registered? Tafadhali nikuone kwa register next week.
Huyu ni Francis Atwoli.
Shenzi sana. Sana.
Je, unahisi kama hawa wangekuwa ni wasanii, wangekuwa wamewapeleka nyinyi mbio kama vijana, si ndio?
Hey, hao wangekuwa wasanii hatungekula.
Sana sana ni sana,
Hakuna kitu
Kama
lakini
tungekula.
mtu kama Gavana Lonyangapuo, nafikiri kila show, kila redio angekuwa anaitwa.
Angekuwa anaitwa yeye. Angekuwa anaitwa.
Angekuwa hata nafikiri pengine angeingia international, eh?
wangekuwa sana. Lakini unajua motivation inafanya waseme hizo vitu ni mshahara.
Niko na.
So hawawezi kuja kwa hii industry. That's why hawawezi kuja, lakini ingekuwa wanataka kuwa wacheshi ingekuwa ngumu labda kwao. Na sisi pia ile pande nyingine inakuwa ngumu kwetu kidogo, sio?
Naam.
Mi naona kama Deputy President Ruto, huyo angekuwa the king of intelligent jokes.
Pengine naam.
Huyu
Sasa
Kwa sababu
atatulilia, atalia.
huyo sidhani kama angekuwa amehit kama sisi Wakenya waelewi.
anatoa moja hivi unaisikiza ndio unaanza unachekea ukiwa
Atalia.
Ya unachekea nyumbani.
kilomita 2 hivi. Lakini
Sasa sijui kama angehit kama sisi kwa sababu yeah,
Yeah.
na.
jokes zake ni intelligent.
Kuna mahali umesema mahali mtu anafanya kazi na ingine. Sisi kwa mfano sisi, mimi na mtumishi, kama vile mtumishi amesema ako na kampuni, na pia mimi nina kampuni ya cleaning, nafanya usafi.
Yes. No. No.
Mimi sasa nafanya kule kama kule Citizen, mimi naosha sasa. Naosha chini. Sio?
Na pia
Niko na kampuni ya kuosha.
Suseme choo.
Yeah, everywhere.
si ndio hiyo yote.
Sasa ukisema chini chini ni wapi?
Yeah, floor, as in kila kitu, naosha kila kitu.
Oh.
Na pia tuko kwa radio ya Kiluya number 1 inaitwa Mulembe FM.
Alafu
Najua hata nilikuwa nataka nifikie hapo.
Mulembe FM.
Je, unahisi kwamba ucheshi huu pia ndio umewafungulia njia kama hizi kuingia katika utangazaji wa redio na kadhalika?
Asante. Ni kweli ni ucheshi na tunashukuru sana kwa sababu hiyo platform tulipatiwa na wadosi. Unajua wale wadosi wa kina Linus, kina Simaloi, unawaona wakiwa very serious, lakini wakikutana na mdosi kama wewe akikupigia simu mpaka unashikwa na inaitwa Ndio hiyo mkurupuko wa roho. Unapata unakaa na mtu kama yule, kama sisi tulipoitwa na Simaloi tulikuwa tunashindwa ni nani huyu anatuambia nataka kuwapatia kazi, unajua, alafu ukimwangalia size yake ujui, wajua ukweli nini, lakini wakati umeingia kazi ndio unajua heshima yake unampa na wewe unafanya ile kazi na ni kupitia ucheshi.
Hujui kama anakuambia ukweli ama anakutania.
Naam.
Na Ole Tipis, kuna wengine kama hawa mabwana walipata nafasi kupitia televisheni ama mchezo wa kuchekesha kupitia Churchill na wengine kadhalika. Kuna wengine imewabidi mujianzishe wenyewe. Tueleze ugumu kama huo uko namna gani?
Ugumu inakwanga, lakini sasa ni vile unaweza anzia hata kwa kanisa. Kama mimi nimewahi kwa kanisa sana, nikakuja nikajipata vioja mahakamani, nikakuja nikajipata na kina mtu kama nani, unaona anasema ako na kampuni ya kuosha choo. Hapo ndo nimepatwa na swali
Uliza tu.
kama anaosha choo inalipa?
Choi, yani choi mlipe.
Na ni kweli kama unajua kama unaosha choo watu wasidharau hiyo kazi vile nimeona tena. Juu ukiosha choo ukuli mafi unakula pesa, si ndio? Nimejaribu kufikiria nini sana.
Hiyo hesabu haingii.
Alafu ikakuja ika connect na mali na kwetu Kajiado kuna mali na nini.
Ashaku mzee.
Na napendanga kukula mutura. Sasa jana nika change. Leo ndo nimejua kumbe hata tissue bundle mzima si pesa mingi.
Ole TV zinanitia ucheshi.
Si pesa mingi.
Maybe kuongezea tu mahali ambapo maybe comedy imetufikisha na ucheshi ni kwamba ucheshi umetufanya tukakutana na watu wengi wakubwa, rais, tumesimama mbele ya rais, tumeperform si mara moja si mara mbili, na pia tumeweza kupata nafasi ya kufanya kazi na shirika moja la kiserikali la Kenya Film Classification Board.
Naam.
Sisi ni ambassadors wa clean content. Tunapiga zile jokes clean kabisa.
Naam.
Yes, so hiyo ni kitu moja ambayo ni kitu ya heshima sana kama serikali kukuchagua wewe kwamba utakuwa tunaenda na wewe kila mahali kueducate watu kuhusu mambo la yes, na pia ananikumbusha tunafanya kazi na DCI, sitashika mtu, mi nafanya tu entertainment.
Naam. Okay. Sasa kuna swali lingine nafikiri taanzia Brenda tukija hivi, halafu pia baadaye tutamuingiza msanii mwingine pia ambaye amejumuika pamoja nasi.
Yes.
Kuna mkosoaji mmoja mkubwa sana katika maisha ya msanii ambaye anachekesha ama anavunja mbavu, na huyo huwa ni familia ya karibu, iwe ni baba mzazi, mama, ndugu na dada. Yule kawaida akikukosoa kwa kweli utasikia, lakini kuna wengine wakikukosoa unasema potelea mbali, ajaribu kama mimi. Lakini sasa pengine munieleze, wazazi, ndugu na dada na hata wajomba, nyanya na kadhalika, wamewachukuliaje? Maanake wao wakiwaona, wamewaona mkiwa wadogo, mkiinuka, mkiwa wanafunzi na kadhalika. Hivi sasa wanaona tu kwenye televisheni mkichekesha, wanashindwa hii ndio maisha, haya ndio maisha yao ama namna gani? Maana ukimwambia unafanya kazi nyingine, yeye haioni ile kazi nyingine, yeye anakuona tu kama mcheshi
Mi nikianza nakumbuka mamangu alikuwa anakasirika sana. Ananiuliza, hii ni wazimu gani? Unatuaibisha kama familia. Eh? Sasa hizi ni vitu gani unafanya social media? So ikafika mahali na try kumconvince, hapana mam, understand, hii ni opportunity, uelewi, namuonesha kina Njugush wanafanya hii kitu inawasaidia, lakini at that time haelewi. But vile ameona nikigrow all through, nika insist. In fact we even had fights with my family, karibu hata nihepe home.
kwa sababu tu ya usanii.
Yes, kwa sababu ya usanii hawataki kusikia kabisa.
Naam. Na wewe ulikuwa umejiamini kwamba inaweza.
Nilikuwa najua hii ndio this is my path.
Wao wanajua wamelipa fees, uende usome, uwe daktari, uwe wakili, uwe
Uende usome. Wewe unaenda kuchukua simu na social media, unatuaibisha kama familia. What do you think your uncles will say? All those things. But kufika mahali until the Groove Awards nomination and all those things, ikakuwa akaona it's really really doing good for me. Now that these guys, they are my biggest biggest supporters.
Na sasa hivi wanakukumbatia.
They're my biggest supporters.
Nasra, kwako wewe je, ilikuwaje?
Mi naweza sema mama amenisupport sana. Mamangu amekuwa support.
Hakuwa mkosoaji?
No, no.
Maana ulianza kwa kumchekesha yeye kwanza.
Yes, yeye anajua mimi ni yani yeye amenisupport from day one. Sasa baba ndio amekataa hii maneno ya comedy. Yeye akiniona kwa TV ananiambia hii maneno ya kupiga kelele kwa TV bana, mimi hapana nataka kusikia. Unaniaibisha watu yote, anashinda akiangalia mimi na macho ya huruma.
Wanakuchukulia kama umepoteza fahamu kidogo.
Watu wanaona ni kama sina mwelekeo.
Yeah.
Sasa baba amekataa kabisa. Hata saizi yani bado tu.
Naam. Kwa kifupi tu nyie wawili mnieleze pia hisia za wazazi na walioko karibu sana.
Yeah.
Kwa kifupi tu kabla tuende mapumziko.
Mimi imekuwa ni ngumu sana. Mamangu kwanza alikuwa anasema anataka kuona nikilipwa kila mwisho wa mwezi mshahara. Amekuwa vita, lakini dadake ndiye alikuwa ananisupport, na wakati aliniona kwa TV mara ya kwanza alikuwa mtu wa kwanza kumpigia simu, angalia kitu nilikuwa nakuambia. Kuanzia hapo mama akasema, akaambia ndugu zangu, chochote unataka kufanya tafuteni ndugu yenu awa advice.
Aha.
Up to date, wazazi nafaa wakubali.
Wakubali. Naam.
Mimi chenye naweza sema ni kwamba ilikuwa ngumu sana kwa sababu sikuwa na mtu wa kunikosoa ama wa kuni guide.
Aha.
Ni mimi tu mwenyewe niling'ang'ana, though nakumbuka nikiwa pale shuleni class 4 ama 3 nilikuwa napenda kusoma news na nilikuwa napenda sana maybe kufanya mambo ya radio na kuchekesha watu.
Na.
So nilijikakamua tu.
Kujikakamua.
Ndio.
Ole Tipis, na wewe ilikuwaje? Familia walikukumbatia ama bado mpaka leo wanakukosoa?
I think kila mtu amekuwa na hiyo shida ya wazazi kutopenda. Juu amekusomesha ushike njia ingine na wewe unaona hata haiko huko, akili yako iko huko, wewe ni msanii unataka hiyo. So we mwenyewe unajisukuma. Mimi hata nilikuwa naenda na siwaambii. Hata saa zingine nafanya comedy kwa club na siwaambii, nalala nje, naambia nilikuwa nimeenda kwa beshte yangu kutafuta job, sasa tunaamkia huko kesho. Watu wapi? Nakuru, na niko show hapa Kitengela.
So inabidi saa nyingine unadanganya.
Unadanganya. So venye waliona nimeshika hiyo na imeanza kunipatia do na nilipia nyumba. Ujinga ni kazi na inalipa.
Tatizo ni kwamba ukipata mapato hutaki kurudisha nyumbani, ndio uonyeshe ushahidi kwamba yenyewe kweli hii kazi inalipa. Wewe zote una sosi tu hapa Nairobi. Hiyo ndio makosa.
Mimi napatiaka mamangu kidogo. Juu babangu nilikuwa namsaidia lakini alienda last year.
Unapeleka Vizuri sana. Hivi sasa mwelekezi wangu ananiambia twende break. Nataka wewe utupeleke break, alafu useme kuna matangazo ya kibiashara yanakuja, alafu kuna taarifa kionjo tu yaliyomo, taarifa zitakazokuwa zinasomwa na Swale Mdoe aka Babu.
Niseme tunaenda break.
Sasa wesa.
Maswala muda ni ule babu.
Sasa nafikiri kamera yako ile pale.
Mpenzi ni msimu mtazamaji. Mpenzi mtazamaji tunaenda
Nani alikuambia mpenzi? Ulisikia wewe, ulisikia mtazamaji anapenda watu?
Haezi akakuangalia kama hakupendi. Mpenzi mtazamaji tunaenda break, alafu mapumziko.
Mapumzikoni. Usichanganye lugha bwana.
Tunaenda mapumziko, alafu tutakuwa tunasomewa news na Swale Mwadai.
Kwa muktasari tu.
Kwa mwatasari. Kwa mwatasari na Swale Mwadai.